69 Media exclusive update.
Wa 69 Media, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Swali kubwa na kiu kubwa ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kufahamu baada ya draw siku ya jana na kuelekea katika dabi ya Kariakoo, je, mchezaji wao nyota Elie Mpanzu atacheza katika hatua hiyo ya group stage? Tusubiri na kuona. Je, dirisha likifunguliwa Elie Mpanzu atakuwa ni sehemu ya kikosi? Lakini pembeni yangu hapa nipo na Kinyago Tabata, shabiki kinagindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Kinyago, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Mambo yanakwenda, joto linazidi kupanda bwana.
Mambo yanakwenda. Joto linazidi kupanda kwa asilimia 100.
Ndio.
Tuna maandalizi mengi sasa.
Draw siku ya jana iliweza kuchezeshwa, hatimaye wapinzani wenu mmeweza kuwafahamu,
Naam.
ni wageni kwenye macho ya Watanzania. Baada ya draw kuchezeshwa, Kinyago, ulijisikiaje?
Kwa kweli sisi kwanza tulikuwa tunasubiri kwa mahaba, yaani tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana draw yetu kwa sababu tunajua changamoto za ligi ya mabingwa, changamoto za shirikisho, kwa sababu sisi tuko huko kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kutokana na maandalizi yetu ya Simba na maandalizi yetu ya shirikisho kwa ujumla tuko vizuri, ndio maana tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunasubiri draw kwa hamu, yoyote ambaye atakayejichanganya sisi kwetu tunammaliza. Kama wale Waarabu wawili wameingia humo bila shaka na mweusi huyu mmoja, sisi kwetu hao ni watoto wadogo, tutapita nao wote kama tulivyowekwa kwenye poti A pale. Naamini kabisa, naomba dua nyingi na pia tuzidi kuwa namba moja. Ya, tuendelee kusumbua na tutasumbua.
Kinyago, jeuri hiyo ya kutamba na kutembea kifua mbele unaitolea wapi kwamba nyinyi bwana mtafanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali? Mlikutana na Coastal katika mchezo wa juzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mambo hayakuwa mazuri kihivyo kwa upande wenu.
Mimi napongeza kwanza jeuri ambayo naipata kwa sababu tumesajili na lengo nia na madhumuni ya usajili wetu mzuri kwa sababu ya shirikisho na ligi ya mabingwa kwa ujumla. Ndio maana tumefanya usajili wa kibabe kama ule, sio wa ndani tu. Kwa hiyo kama ulivyotangulia kusema kwamba tuna wachezaji wakina Mpanzu hawa na wengine wengi sana wapya, na wengi hawana mafanikio ya makubwa kama wale ambao tuliwaacha, sababu tulikuwa tuna wachezaji wengi sana ambao wameshaingia robo finali karibu mara tano.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanaona tayari kama mafanikio yao walau wameshayapata. Kwa hiyo hawakuwa serious sana, lakini sasa tumeachana nao wale, tumesajili wachezaji wapya ambao tunaamini kabisa Simba hii itakuwa ya moto kuliko Simba zote ambazo watu wanazijua. Kwa mfano hawa ambao tumewasajili na ndo michuano yao mikubwa hii, kwa sababu hawajaipata chochote, lakini tunaamini viongozi wangu wa Simba walivyowasajili, tunajua kabisa hawa wana uchu na mafanikio, na sisi wao wenyewe wanazungumza wakiwa kwenye mechi, wakiwa kwenye mazoezi wanazungumza na viongozi wetu wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Simba tunawaamini wachezaji na wao pia wanajiamini. Kwa hiyo bila shaka tunaamini kabisa wapinzani wetu ambao tumewekewa tutapita tu hawa. Yaani tutawaburuza kweli.
Mtapita.
Yaani hususan hawa Waarabu. Kama Simba tumeshacheza na Raja Casablanca, Mwarabu hatari huyo. Wydad bila shaka tumekuja kucheza na Al Ahly ya pale Misri. Wanaijua Simba kwamba Simba ikiwa na shida na jambo lake ikoje. Kwa hiyo hawa Waarabu hawa ambao wamejichanganya ni watoto wadogo sana ambao sisi kama Simba hatujaicheza nao, lakini waliocheza nao tumeshawafuatilia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa Simba hii ambayo inajitafuta haijajipata, lakini hawezi akatusumbua.
Ndio. Kiu kubwa ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba, mnatamani kumuona Elie Mpanzu akicheza katika michuano hiyo ya kimataifa katika kombe la shirikisho katika hatua hizo za makundi. Unafikiria Elie Mpanzu akipata nafasi ndani ya kikosi cha Simba mnaweza kufika katika hatua ile ya nusu fainali kama ambavyo mmekuwa mkiitamani katika miaka hivi karibuni?
Akipata nafasi kwanza nitashukuru, nitapongeza. Kwa sababu kwanza nikiacha mengine yote naupongeza uongozi wa Simba kusajili wachezaji hawa sio jambo dogo. Safari hii nadhani msimu uliopita sisi tulianikiza sana kutokana na wachezaji wetu. Tulikuwa tunaona kuna baadhi ya mechi hawajitumi ipasavyo. Tunaona kabisa mchezaji anakimbia pasipo na mipango. Anaweza akakimbia akaacha mpira. Sasa sijajua tumemsajili wa nini.
Kwa hiyo viongozi wametufuatilia, wakaona kabisa mashabiki wanahitaji kitu gani, wakaamua kuwekeza moja kwa moja kusajili. Kwa kweli Mpanzu akiingia moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu hadi sasa ni chaguo la coach moja kwa moja. No doubt. Kwa hiyo akipata nafasi ya kucheza, nitafurahi sana, na Watanzania kwa ujumla na wapenda mpira watafurahi, kwa sababu kwa hii juzi tu ambapo kutoka ameingia nchini, yuko kwenye kikosi cha Simba kwenye mechi za kirafiki tu tayari ana assist, ameshaingia kashafunga takriban magoli 9 kwa haraka haraka kwenye mechi za kirafiki.
Ndio
Anamfunga Kamara mechi za kirafiki
hizo mechi za kirafiki ambazo mnacheza wenyewe kwa wenyewe.
yenyewe magoli 9. Yani hatari, mchezaji mmoja ni hatari sana. Nasemaje msimu huu kuanzia ndani bado hatujajipata, lakini tukijipata mtu atakula hata 15 20, yani ambao ni kawaida, watu watafungwa magoli hayo. Yani watafungwa sana kwa sababu tuna kikosi cha kujivunia.
Mmeenda kukutana na Young Africans ambayo inaonekana ikiwa ni ngumu, si ya mchezo.
Ndio.
Yanga bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, katika miaka hivi karibuni tayari amekuadhibu kwa mara kadhaa.
Yeah.
Huogopi kwa kikosi chako?
Sina wasiwasi. Kwa mfano mechi tuliyotoka kucheza na Coastal Union tumepoteza. Baada ya kupoteza tukaambulia pointi 1. Kwenye mpira kufungwa kupo. Hata timu zote ukiangalia timu zote za nje ya nchi Ulaya huko, timu kubwa kabisa ambazo mtu hawezi kuzidhania kufungwa, zina kikosi kikubwa na kizuri. Ni watu ambao wameshajitafuta wamejipata, lakini wanafungwa. Kwa hiyo ni mpira wa miguu, mpira wa miguu unatakiwa uheshimiwe. Kwa hiyo sina doubt kwamba Yanga atatusumbua. Ana kikosi kizuri kwa kweli, ana kikosi kizuri, ana kikosi tishio, lakini hakuna timu ambayo haifungwi. Na sisi Simba kama msimu hapa juzi tulicheza naye akatufunga goli 1, lakini kwa shida, kwa sababu nadhani kuanzia dakika 20 mpaka 37 tulikamata mchezo vizuri kabisa, lakini uzoefu wa kwao ambao waliutumia mdogo ule mzoefu wa kiukubwa wakatuadhibu kutoka makosa ya Kapombe kule, tukapata mshambulia nani yule winga wao hatari sana Boka, ndio akasababisha Shomari Kapombe akakosa kwenda naye sawa, kwa sababu akazidiwa kiwango Shomari Kapombe na tukaweza kuadhibiwa. Lakini tumejua ile makosa tuliyopitia, lakini safari hii Yanga mapema kabisa. Yaani sisi tunasemaje, mapema kipindi cha kwanza Yanga atakuwa ameshafungwa. Game ya Coastal Union kwa kweli ilikuwa
Kipindi cha kwanza unasema Young Africans atakuwa tayari ameshafungwa kwa Steven Desse Mukwala.
mapema tu, mapema. Sisi wenyewe mimi nakwambiaje, kwa wachezaji hawa unaowaona wa Simba. Kwa sababu Simba kocha wetu kwanza nawapongeza viongozi kukuletea kocha ambaye kocha hatari. Kwanza alishakuwa mchezaji, na ukiacha uchezaji wake ni mchezaji, ni kocha ambaye yani ana vitu, ana mifumo mingi sana ya uwanjani. Yanga kama Yanga wanafungika bila shaka. Sisi ambao tunawafuatilia tunaona kuna makosa 1 2 3 ambayo Yanga wanaweza kuadhibiwa na mpinzani ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo kocha wangu, benchi la ufundi kwa ujumla limeenea pale, limeshaona changamoto ya Yanga ni nini na nini na nini. Sema upokeaji wa wachezaji wenyewe, kama ndo watashindwa kupokea hilo jana jambo jingine, lakini Yanga wanafungika vizuri kabisa.
Hamna katika dabi hiyo.
Na
Unaona Young Africans anakufa bao ngapi?
goli 3, yani bila shaka.
Bao 3. Na unamwona akifunga
Moja kwa moja Ateba anaweza kafunga.
Ateba, unamuona.
Yaani ataondoka na kijiji kivyo vyote vile. Mshambuliaji wetu lazima atafunga. Ukiacha Ateba au wengine hawa, yoyote atafunga bila shaka. Yanga naweza nikasema kwanza kwa kikosi ya Yanga, japo wao wako full wamejipata. Hayupo mchezaji ambaye anatoka Yanga kaja kwetu akaanza.
Kinyago.
Hakuna mchezaji ambaye anaweza katoka Yanga kaja Simba kaanza moja kwa moja.
Yanga hii ya Gamondi.
Unaiona wewe. Sisi japo tunajitafuta tujajipata, lakini sisi tuna target za mbali zaidi. Tunao wanavyoona, ndio maana tumesajili watoto vijana vijana, sio watoto, ni wachezaji, yani umri ambao unastahili kucheza. Ndio maana nakwambia kwenye kikosi ya Yanga unavyojua wewe wako vizuri wametimia, lakini hayupo mchezaji anayekuja Simba akaja akaanza. Sasa hizi Simba tayari yani ni timu moja tumeandaa bomu yani ambao tunaweza tukapiga popote likaangamiza.
Ya
Hakuna mchezaji anayetoka Yanga akaja Simba akaja kuanza, hakuna.
Simba ya Fadlu Davids.
Ndio.
Hakuna mchezaji yoyote wa kikosi cha kwanza cha Young Africans atakayeingia ndani ya kikosi cha Simba.
Kuna cha Simba. Yeah.
Ujasiri huo unaotolea wapi Kinyago?
Uwezo wa wachezaji wetu. Yani uwezo. Yani ukiona mchezaji anacheza mpira ni ndio maana wengi wewe ukishafuatilia.
Mpaka sasa Joshua Mutale SDR
Naam.
Wanasema sio hatari.
Wanasema, lakini yule ni hatari. Watanzania
Usajili wake umeshalipa ndani ya Simba.
hata kama hujalipa, mimi nasema umelipa kwa sababu bado anazidi kucheza na bado hachezi peke yake uzuri, anacheza na wenzake. Watanzania wengi tunajuana kwamba watu wanahitaji mchezaji akifika tu muda huo ikiwezekana afunge. Hata kama utafunga siku hiyo ya mechi moja ukafunga afu ukapita hata mechi nayo hujafunga, watu hawatakushangaa, ila wanajua kabisa huyu mchezaji. Kwa hiyo kimpira iko hivyo. Mukwala mchezaji mzuri, tumeshamfuatia huko kwao ulikotoka, naamini kabisa na kitu. Watanzania pia inatakiwa tuwe na subira. Subira siku zote inaleta heri. Kwa hiyo tuwe na subira. Mukwala mchezaji mzuri sana, tutamfurahia. Na watu wengi ambao wameanza kumbeza wataanza kujificha. Wataangalia wapi wajifiche kwa sababu ya walivyoanza kumdhihaki mchezaji. Mchezaji mzuri, wana mpira, wana Simba, kwa sababu sisi ndio timu yetu, inatakiwa kwanza tuikubali Simba yetu. Ndio Simba yetu sisi ambao tumechagua. Haina haja kwanza kuwabeza wachezaji kwa saizi. Saizi inatakiwa tuwashikamane mikono, tujue kabisa msimu upita tulifanya makosa mengi, wapi tulikosea, na viongozi wetu wote wamekiri mashabiki kwamba msimu uliopita kwa kweli sisi hatujafanya vizuri, takriban misimu mitatu ndio maana tumekosa ubingwa.
Ndio.
Lakini msimu huu tumesajili kweli kweli, na wachezaji wetu ambao tumewasajili wanajua kabisa wamekuja kuchezea Simba. Naweza nikawaambia wachezaji wote wa kigeni ambao wamekuja Simba wajue kabisa kama wanachezea kwenye, yani hii ligi wasione kama ligi ya Tanzania, yani waone kama wako Ulaya, barani Ulaya kabisa.
Wajione kama wapo Ulaya.
Wachezaji wote wa Simba na Yanga wanapochezea Simba na Yanga wajue kabisa kama wanachezea timu moja ambayo iko nchi za mbali kama Ulaya kwa ujumla, kwa sababu ni vilabu viwili ambavyo vimewekeza kweli kweli, na nchi kwa ujumla kama serikali wametolea macho hapo. Serikali imetolea macho kwenye ligi, kwenye timu ya Tanzania, kwenye Simba na pia kwenye Yanga, kwa sababu ni vilabu ambavyo vinatangaza nchi kwa ujumla, hususan kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa. Kinyago, siku ya jana tuliweza kutazama draw kwa upande wa Young Africans, namna ambavyo kundi lao lilivyopangwa. Wanaenda kukutana na TP Mazembe, MC Alger pamoja na Al Hilal ya pale Sudan. Unaona Young Africans wakifika katika hatua gani katika hatua hiyo ya klabu bingwa barani Afrika?
Asante kwa swali zuri. Mimi nikianza na kwangu kwanza. Simba kutokana na tulivyojiandaa au ambao wamedondokea kwetu, tulikuwa tunawasubiri kwa hamu, ndio hao tutawahakikishia kabisa, tutawaonyesha kama sisi ni hatari zaidi. Tunawakaribisha Benjamin Mkapa almaarufu Lupaso. Kwanza kwa surprise wakija, tukitangazia kama taarifa wanakuja, sisi tunajiandaa na hamasa wa Simba, tunaenda kuwapokea pale pale Terminal 3. Tunawapokea kwa mahaba, tunawaonyesha kabisa sisi watu wa amani, karibuni Benjamin Mkapa. Pale ndio tunaenda kuonyesha kwenye pitch kwamba Simba tuko vizuri, Simba ni hatari kiasi gani. Pia ningeomba wachezaji wangu wa Simba wakinavocheza Simba, hususan hao wengi wageni wanavyochezea Simba, wajue kabisa kama wapo kwenye klabu moja ni kubwa sana, kama vilabu vyote walivyotoka ni vidogo. Yaani hii Simba ina wafuasi wengi sana, sababu kuna mashabiki ambao wengine wanajificha kwa sababu kwa Simba hapa katikati haijafanya vizuri, lakini niwaambie kabisa hao wachezaji wa kigeni wafurahie kwanza kuchezea Simba na waonyeshe walichojaliwa. Mchezaji mmoja hadi mwingine, yoyote ambaye anacheza Simba ajue kabisa kaja kwenye klabu moja kubwa sana na ina malengo makubwa. Kwa hiyo yeye kama yeye ndo miongoni mwa kuweza kuonyesha mafanikio kwenye klabu na mafanikio ya kwake binafsi. Na Simba kama Simba inaonyesha jinsi gani inahitaji serikali kwa ujumla, wanaangalia Simba itafika wapi, itafanya nini, na wanajua kabisa Simba hii inatangaza uchumi na serikali kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla, hususan Yanga. Yanga kama ulivyosema swali lako, kundi lake aliyodondokea naye yuko kwenye poti A pale. Naye na niliona jana, nilikuwa nafuatilia mitandaoni, nikaona pale Jangwani mashabiki wa Yanga na uongozi wao kwa ujumla walivyosikia wameangukia kwa Kongo wakafurahia sana sana sana, wakajua kabisa yule kibonde wetu tumempata. Mimi naweza nikawaambia wasio na maliza maneno, Kongo ile nini inaitwa ile timu TP Mazembe iliyopita na saizi tofauti, vitu vitu tofauti.
Team TP Mazembe.
Wamesajili kweli kweli. Kwa hiyo Yanga wasije wakajua kwenye kundi lao kuna timu yote ya mchekea. Hapana, timu zote ni za moto. Kwa hiyo yao mashabiki wasiingie mkenge wakajua kabisa Kongo nyepesi nyepesi. Saizi wa Kongo wote kwanza wameshikamana tofauti na msimu uliopita. Yanga wajue kabisa wameingia kwenye group gumu, kundi gumu sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye ile kundi lote Yanga ndo underdog. Yaani kwenye group lote hilo lao Yanga ndo mtoto.
Yanga
Ndio mtoto mdogo kwenye hizo kundi.
Lakini wanampa nafasi ya kufanya vizuri.
Ya wanampa nafasi ya kufanya vizuri. Mimi mwenyewe pia nampa nafasi kwa sababu najua wanapambana, Yanga wanapambana na uzuri wao wanashikamana sana. Wana game plan yao kwamba wao mechi yao yote kwao kama finali, ambao na sisi Simba tumeiga safari hii hiyo slogan, kwa sababu unaona slogan sio mbaya. Kwamba na sisi kila game kwetu kama finali, kwa sababu tushikamane wachezaji, mashabiki, viongozi, tuweze kutimia malengo yetu. Tuchukue point 3 kwa yoyote tunayekutana naye. Kwa hiyo wao wana game plan yao hiyo ambayo inawalipa kwa ujumla misimu yote ambayo ipo. Naamini kama wataamua wasichukulie kirahisi, kama wataenda kuchukulia Kongo mwepesi na wao wengine wote wepesi, hapana. Wale Waarabu kwanza walishawatoa, inatakiwa wakumbuke mapema kwamba wale Waarabu walishawaadhibu Yanga, ila Kongo huyu TP Mazembe asije kumchukulia mwepesi, ni mgumu sana. Yani ndio wanatakiwa wakacheze karata zao vizuri.
Unamwona Yanga akitinga katika hatua ya nusu fainali?
Uwezo wanao mkubwa, akijiamini na sio kujiamini tu na yani ajiamini na pia aonyeshe nia kabisa, kama nikipambana, wakishikamana kama wanavyoshikamanaga, uwezo wanao, kwa sababu naweza kusema wakijiamini wanaweza, kwa sababu kikosi pia wanacho cha kusumbua, wanacho.
Yanga inaogopwa Afrika kwa sasa.
Naweza nikasema inaogopwa, lakini sio kwa Simba. Kwa Afrika wengi wanaogopa Yanga kwa sababu wameshaona imeshawaadhibu wengi sana magoli. Kwa mfano mechi zilizopita hapa timu moja inafungwa goli 10. Kwa hiyo ndio maana vilabu vingi wameangalia kabisa kwamba huyu Yanga mbona anasumbuana nini? Na ndio maana hilo poti ambao wamempa sio mchezo, wakampa TP Mazembe ambaye ni wa moto na anahitaji kufika kwenye renki zake. Kwa hapa katikati kweli alipotea. Wakampa huyo Mwarabu huyo mwingine na huyo mwingine AS Vita na ni Al Ahly ile ya Sudan. Ni hatari hao. Ile timu hatari, ndio maana nakwambia kwenye hizo zote Yanga yeye ni mdogo, lakini ana uwezo wa kupambana akafika sehemu nzuri. Wakishikamana kama wanavyoshikamana wanafika sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi kama Kinyago Tabata naiombea dua nyingi Simba yangu kwa hapa katikati, kabla hizo mechi hatujafikia, nawaombea dua wasiumie, wasipate majeraha. Naamini kabisa watatufanyia mazuri sana Simba, watatufanyia mazuri sana nchi. Simba ikifanya vizuri kimataifa, na ndo Tanzania yetu kuzidi kujulikana, kuzidi kuchanja mbuga, na bila shaka Yanga naye akifanya vizuri kimataifa, na ndo uchumi wetu unazidi kukua, na ndo Tanzania yetu kwa ujumla inazidi kuonekana. Nadhani serikali sio ni watu mmoja ambao ni wazuri sana, hususan Mama Samia ametoa kila goli, ameweka pesa pale milioni 5 nadhani, kitu kama hicho. Ina maana jinsi gani anaonyesha kuweka chachu, watu wapambane, wafunge magoli. Nia na mazumuni kushikilia uchumi wetu uzidi kwenda, ni mpira wetu wa Kitanzania uzidi kusogea, kwa sababu ukiangalia timu yetu ya taifa bado mama kila anapopambana kuwekea chochote ambacho amejaliwa mama yetu, lakini timu ya taifa kweli inakuwa changamoto, na ndio maana ameamua kukita huku pia kwenye vilabu kuwekeza. Kawekeza. Kwa hiyo hata wanaocheza mpira wajue kabisa serikali yetu imewekeza, hususan Mama Samia kaamua kuweka hela, sababu hela sio kwamba hazina kazi ya kufanya, kuna kazi nyingi za kufanya, japo miradi mingi huko nje inaendelea.
Kinyago, tumalizie na hili. Young Africans wanamuona Simba fiki mbali katika hatua ya robo finali, yani hatoboi katika hatua ya makundi.
Ndio, wao ndo wanavyoona. Basi mimi naona mpira wa miguu nitakiwa uheshimiwe. Sisi Simba hatuna pressure na tunaamini kabisa tutafanya vizuri kwenye hatua zetu hizi. Lakini pia huu pia mpira wa miguu pia naomba uheshimiwe. Sisi Simba hata kama tutatolewa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mpira, wao wanaokuja wanahitaji kuja kupambana, hawapo tayari kuja kwamba watatolewa. Kama tutatolewa kwa bahati mbaya, ndio mpira wa miguu. Tusianze kuanza kuhangaika kufukuza makochi, labda kwa kata mishahara wachezaji. Ujue kabisa kwamba ni mipira ndio mchezo wenyewe wa mguu, mpira wa miguu. Ukifanya makosa lazima ufungwe. Yanga mwenyewe akifanya makosa hizi hatua za mwanzo kabisa anatolewa. Kwa hiyo wao wakae kwa kujipanga, wajiandae, wajue kabisa sasa ligi ya mabingwa ndio imeanza rasmi na shirikisho pia imeanza rasmi sasa. Kwa hiyo wao wenyewe wakifanya makosa, wakienda moja kwa moja, sisi tuna uwezo wa kufunga goli yote, goli 5 6, timu yote watafungwa, yani watafungwa tena goli si chini ya goli 3 4 na kuendelea kwenye hizo hatua ambazo zipo. Kwa hiyo Yanga waheshimu mpira kwa sababu wao kuja huku ndio mara chache. Sisi tulishafika mara nyingi zaidi. Kwa hiyo naombea kama Mtanzania naitakia kila laheri Simba yangu kwenye ligi kwenye shirikisho ifanye vizuri na ifike mbali, tuiletee uchumi nchi yetu. Bila shaka sitashindwa kuombea kila laheri Yanga. Wakipambana vizuri naamini kabisa wanaweza kufika mbali, lakini wakienda Kwa game plan wakajiamini zaidi kwamba sisi ndio kila kitu tunaweza, watatolewa mapema kabisa, wataaga mashindano.
Basi mimi nikushukuru sana Kinyago Tabata.
Asante sana, tuombee kila laheri wana Simba, tuendelee kujiandaa na game yetu ya Simba na Yanga ambayo iko kesho, haina siku nyingi, tuweke hela kwa sababu ya hamasa. Mkianza kuona hamasa,
Nasema dabi imejaa ulonzi.
yani bila shaka sisi ndo wenye game yetu, sisi ndo tuko nyumbani. Kwa hiyo tuna kila kitu cha kutamba. Tujiandae, tuandae pesa Watanzania, wana Simba tuandae pesa. Tukianza zile hamasa hamasa zetu, mkae tayari, kateni tiketi kwa wingi, tukajaze Benjamin Mkapa, tukachukua point 3 kwa Yanga. Hakuna timu ambayo haifungwi. Yanga itafungwa. Wameona sisi tumepoteza pointi 1, lakini wao watapoteza point 3 kwetu. No doubt.
No doubt.
Yeah.
Basi tuishie hapo.
Asante sana.
Shukrani sana Kinyago.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa 69 Media, wakati wote ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari, lakini pia nilikuwa na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Kinyago Tabata. Ama kwa hakika umetoka kumsikiliza hapo, ametamba kweli kweli, ametembea kifua mbele na anakwambia katika dabi hiyo ya Kariakoo watahakikisha wanachukua alama tatu muhimu mbele ya Young Africans. Je, Simba watafanikiwa kuchukua alama zote tatu kama ambavyo ametoka kusema Kinyago hapa? Tusubirie na kuona, kwa sababu mpira ni mchezo wa dakika 90 katika dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo yataamua ni Simba ama ni Yanga, nani ataondoka analia siku hiyo tutashuhudia.
69 Media exclusive update.